الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل وأنت تجعل الحزن سهل إذا شئت سهل واجعل الحزن كلها سهل. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله. Tupange safu, wakubwa tuje mbele. Kesho ni mistari, leo ni mistari na zafa ni maringo.
Apita.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sheikh Masasi kwa shehe wako kuomba dua.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana sahhil lana ma nurid innaka ni'mal latif ya latif. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Jamani, hapa tupo, hili jengo linaitwa Madrasatul Ghazali, na hapa tulipo hawa wazee waliolala hapa ndio wenye Ghazali yao. Huyu Sheikh Omar huyu hapa, Sheikh Alfani Kiumbe huyu hapa. Ndio wazee waliojitoa na kujitolea kutafuta ilmu karibu sehemu mbalimbali za ulimwengu huu, baada ya kusoma hapa kwa wazee wao, na akatokea maalim kama sikosea Ali wa Businde akawasomesha wazee hawa, lakini kitabu alichowasomesha kilikuwa kinaitwa Durusi Lugha. Inasemekana kwa elimu kali waliokuwa nayo, walipoenda kusoma siku moja wakakiandika kwa mkono wao, na kesho yake kitabu kile kawa wameshakimeza chote kichwani. Bado wazee hao wakaendelea kuhangaika kutafuta ilmu. Huu ustaarabu tulionao leo sisi watu wa Ujiji, watu wa Kigoma, baadhi yetu tunautoa kwa wazee hawa. Na waliposoma hapo ikawa bado hawajapata maarifa mazuri, ikawa wenyewe ilmu kubwa iliyokuwa huku ilikuwa ilmu ya fiqh, ilmu ya sheria. Hiyo ilikuwa inasomeshwa hizi babu majaa nini zinasomeshwa vizuri, lakini wakawa wanapata tabu ya lugha ya Kiarabu, na wakawa wanakuja watu kutoka Kongo wanaenda Katoro kwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, kwamba yule kule anaongea Kiarabu. Kwa wazee hao wakawa wanaumia sana, kwa nini wao hawajui Kiarabu? Sasa kuna kipindi kulitokea matatizo Burundi. Matatizo gani? Kuna mtu alienda hija Burundi, watu wa Burundi wakakataa kwamba yule mtu hakwenda hija. Kwa hiyo ikatumwa pesa Dar es Salaam kwa Sheikh Hussein Karanda. Alipotumiwa pesa ili aende Burundi akatoe uthibitisho kwamba yule mtu alihiji. Alipofika hapa ndio akawakuta kina Sheikh Alfani na Sheikh Umari wanahangaika. Akamwambia, mbona mnapata tabu? Yuko mtoto wenu, maana kiukoo kina Sheikh Alfani huyu ni ndugu yao. Wakamwambia yuko mtoto wenu nani? Hussein Yahya yuko Dar es Salaam, anaweza kuwasaidia, anayo maarifa ya lugha. Basi aje. Basi Sheikh Yahya Hussein akaja hapa na yeye akawashika akawatengeneza vizuri kwenye mambo haya ya kilugha. Baada ya hapo wazee hawa sasa wakaondoka wakaenda ukutani Zanzibar. Pale wakaenda kupambana na mwamba Sheikh Suleimani Al-Alawi, wakaenda kupambana na mwamba Al-Habibi Said Mwinyi Baraka, akaenda kupambana na mwamba Al-Habib Ali bin Said Ahmed Al-Badawi. Kwa wakapata elimu yao pale, lakini ndio miaka sasa inaingia ya karibu 64 nadhani, yale mapinduzi, ikalazimika wale wazee wafanyeje, warudi zao huku, lakini walikuwa wameshachota mahala pakubwa na wakafika hapa hawakufanya kazi nyingine katika maisha yao, bali ilikuwa ni kusomesha dini. Na sisi ndio wametuachia mirathi hii, wametuachia hazina hii, na wao imekuwa nuru na taa, sio Tanzania tu, ni taa la Afrika Mashariki. Ukienda Burundi watu waliosoma Kigoma Ghazali wapo, ukienda Kongo waliosoma Kigoma Ghazali wapo, ukienda Rwanda waliosoma, ilifika mahala mpaka mufti wa Rwanda alikuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Alfani Kiumbe. Kwa muda kwa sababu hautoshi, tutosheke na haya. Yako mengi juu ya wazee hawa kutokana na uchamungu wao, ibada zao, ukaribu wao kwa watu, namna walivyowatumikia watu. Tuwaombee Mungu aendelee kuwarahamu na ayafanye makaburi yao ni viwanja katika viwanja vya pepo.
Walipoondoka wao wametuachia viongozi wetu, wakubwa zetu, kaka zetu, akiwemo Sheikh Dabbas bin Sheikh Alfani Kiumbe ambaye yeye ndio ameshika kama sahibul maqam kwa watu wote waliosoma Ghazali. Bila shaka marejeo yetu ni kwake. Kwa hiyo tumuombe sasa yeye. Hapa Sayyid wamehudhuria watu kutoka mikoa mbalimbali, wangetamani wapate dua kutoka kwenye ulimi wako kwa namna yote ile, ili watie nia zao mbele ya ziara ya maziara haya wazee wetu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa shida zetu, haja zetu, mitihani tulionayo. Ukipata hiyo dua kutoka kwako kwetu utakuwa umetusaidia kiasi kikubwa sana. Karibu. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kila mtu atie nia yake kwa baraka ya ziara na kwa baraka ya mashehe kwa kazi walizofanya katika dini. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah. Sasa hapa kaka yetu mkubwa wetu kiongozi.
Je, yuko wapi?
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tunawashukuru wote mlioshiriki.